Siku ya Jumamosi ndiyo hiyo imeweza na kufika, ambapo kwa asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hali gani? Nikiamini ya kwamba umeweza na kuamka ukiwa salama, na kama umeweza na kuamka ukiwa yani uko na mapito fulani, bado Mungu yuakupenda, Mungu yuakufikiria mema, Mungu yani anafikiria ni jinsi gani ambayo ataweza na kutumia ili ukaweza na kutoka mahali pale. Hivyo basi uko peke yako, Mwenyezi Mungu unaandamana pamoja naye, endelea na kumwamini. Ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Esther Kituva akaweze kuendelea na kutubariki na neno kama vile ambavyo Mungu ameweza na kumwandaa kwa sababu yetu. Na hii asubuhi hii ninajua ya kwamba alitakuwa ni la kawaida kwako tu, bali kuna zile baraka ambazo utaweza kuandamana nazo kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Karibu.
Karibu kwa ajili ya neno la Mungu, mtazamaji wangu, na tuombe ili Mungu aende nasi na atembee nasi kupitia neno lake. Asante Mungu wetu, kwa maana unatupenda, unatujali, unatuwasia mema kila wakati. Tunakutukuza kwa maana unastahili katika mioyo yetu. Tunakuomba Mungu uweze kutupa neema yako ya kulisikia na hata kulielewa neno lako, ili Mwenyezi Mungu neno lako likawe baraka kubwa katika mioyo yetu, na siku yote neno lako linene nasi. Asante kwa maana umetusikia, katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Utiifu ni bora kuliko dhabihu zetu, na tumeona mambo matano kufikia sasa. Na jambo la sita tunaona ya kwamba utiifu ni bora kuliko dhabihu zetu, kwa maana Mungu anataka justice, ama ile hali ya kufanya haki, kutenda haki iteremke ndani yetu kama mto. Mungu anataka haki iteremke ndani yetu kama mto. Kitabu hicho cha Amosi 5:21 hadi 24, Biblia inasema ya kwamba mimi nasichukia sikukuu zenu na sidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitasikubali, wala sitasiangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusisikia sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu na itelemke kama maji, na haki kama maji makuu. Hapa ambapo tumesoma ni wakati ambao wana wa Mungu walikaa maisha yakawa tu ni maisha ya kawaida, na wakaona kuyafanya mambo ambayo wanayafanya ni kawaida. Na tunaona ya kwamba taifa la Mungu likaingia katika hali ya kutotendewa haki, na wenye walitafuta haki walikosa. Na tunaona Mungu anaongea nao na ananena neno lake kwa watu wake, akiwaonya na akitaka sana, maana Mungu wetu anatuonya kwa upole na kwa urejesho mkuu. Anawarejesha katika njia ambayo yeye mwenyewe anaipenda. Na tunaona hapa Biblia imenena ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu tunaweza fanya mambo makubwa sana, maana hapa amesema, naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitasikubali. Hapa Mungu anawaambia ni kweli, yeye mwenyewe aliwaambia wawe wakitoa hizo sadaka, lakini ijapokuwa wanazitoa, amesema hata sikubali, wala sitasiangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Maana pia wakati ambao tunaimba, tunapomtukuza, tunapofurahia mbele ya Mungu, pia tunatoa dhabihu zetu. Amesema kwa maana sitaki kusisikia sauti za vinanda vyenu, lakini hukumu. Hataki kusikia hizo sauti zao. Kufikia pale amefikia na watu wake, anaona ni kweli wanafanya haya mambo yote, lakini kuna jambo ambalo wamelisahau. Wamesahau ya kwamba kuna jambo ambalo linamfurahisha Mungu zaidi, na ndio amewakumbusha akasema, lakini hukumu na iteremke kama maji. Hukumu na iteremke kama maji. Ningependa uchukue hiyo picha tu ya mto, mto ambao unatiririka maji kila wakati. Na unajua wengine mnakaa mahali ambapo hakuna mito ambayo inaweka maji kila wakati. Lakini wakati maji yanapoteremka ama yanatiririka, wakati ile maji yanakuanga mengi, yawe mengi yawe kidogo, ili nionyeshe ya kwamba Mungu anataka jambo ambalo tunalifanya tusilifanye kwa kukatisha ama kusimamisha ama kuacha, lakini ni mandatory liendelee, ni lazima liendelee. Na ndio anasema lakini hukumu na iteremke kama maji na haki kama maji makuu. Maji makuu. Hiyo ni kusema nini? Maisha ambayo tunayaishi, kama tunataka kumpendeza Mungu, kama tunataka Mungu afurahishwe na maisha yetu, kama tunataka Mungu afurahishwe na njia zetu ambazo tunazipitia. Mtazamaji wangu, ni vizuri sana tujue Mungu anataka haki. Haki iteremke kama maji makuu. Maji makuu yana vishindo. Unja kwa kelele, unja kwa funjo, yanapitia mahali hata watu hawataki. Yaani kumaanisha ya kwamba sisi kama tunataka kuwa watu ambao ni watiifu kwa Mungu, tujifunze hali ya kutenda lililo njema. Tenda kwa wale wengine. Unapoenda mbele za Mungu, look at your own image. Yaani jiangalia wewe mwenyewe. Ujiulize, mimi nimetenda haki kama maji na tufanye haki kama maji makuu. Usiyumbayumbe katika mambo ambayo unaona ni mazuri ya kumpendeza Mungu. Fanya lililo haki mbele za Mungu. Kaa katika maisha ya kufanya lile ambalo linastahili. Wanarika wetu, ni maombi yangu Mungu akusaidie kama mwanarika uweze kufanya lililo haki mbele ya Mungu. Ni kweli tunaishi maisha hayana huruma kwa wanarika wetu, maisha ambayo yamengeuka, lakini wewe uko na wajibu wa kumtii Mungu kwa njia ya kutenda lile ambalo ni la haki. Wacha kumkumbalia shetani akutumie. Wengine tumetumiwa na shetani, anakuonyesha ile hali ya kwamba lile ambalo lanifanya ni jambo la kawaida. Katika kufanya haki mbele za Mungu, ili uweze kuonesha utiifu wako kwako, mambo mengine unayafanya usiyaone ni ya kawaida. Uliza Mungu, ninastahili kulifanya hili? Kwa wakati huu napaswa kufanya hili? Kwa wakati huu ili jambo linanifaa? Na utaona ya kwamba Mungu wa neema atakusaidia sana. Kuna jambo ambalo Mungu anachukia. Jambo la kwanza ni kujifanya. Na ndio hiyo ilikuwa inafanyika hapo juu. Watu kujifanya ya kwamba wanamtii, wanafanya mambo ambayo ameagiza wayafanye, lakini ndani yao hakuna haki. Wanajua tu vizuri ili nimelifanya, lakini silo nililokuwa natakikana kulifanya. Wacha Mungu atuhurumie. Wacha Mungu atuneemishe. Jambo la pili ambalo Mungu analichukia ni ile roho ya hypocrisy.
Yaani mimi ninajiona ni mwema zaidi. Mimi najiona ya kwamba ni kama ninafaa zaidi hata kuliko wale wengine. Roho ya kujiinua, roho ya kujitakia makuu. Biblia inataka kutuambia, mtazamaji wangu asubuhi ya leo, ni vizuri tukaweze kuwa watenda haki. Mungu anataka kuona haki ikiteremka ndani yetu kama maji makuu, kwa vishindo, kwa kelele kubwa, kwa ujasiri mkubwa. Tufanye lile ambalo linastahili mbele za Mungu. Tufanye lile ambalo ni la haki. Na hiyo ni dhihirisho ya kwamba tunamtii Mungu kuliko kumtolea dhabihu zetu. Mtazamaji wangu, Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, Mungu atusaidie. Maisha yetu ya kila siku tukazidi kuishi maisha ya kutenda haki. Maana Mungu anataka kuiona ikiteremka ndani yetu kama maji makuu. Mungu akubariki. Asanti Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili ya neno lako ambalo ni msaada wa karibu katika maisha yetu. Tunaishi maisha ya kuhangaika, tunaishi maisha ya kuona ya kwamba hakuna wema ulimwenguni. Na ndio sababu Mungu tunakuhitaji. Neno lako limetuhimiza ili tuonyeshe utiifu wetu kwako. Ni vyema Mungu tukaweze kuishi maisha ambayo ni ya kutenda haki, haki ambayo itateremka ndani yetu kama maji makuu. Tusaidie Mungu, kwa maana tunajua siku kwenda ile ingine tunatamani sana kuyafanya yaliyo mapenzi yako. Tuneemishe ili Mungu tuweze kufikia malengo yako, tukaweze kuishi maisha ya kutenda haki, ili Mungu ukasifiwe ukiwa katika kiti chako cha enzi. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Mtazamaji wangu, kulingana na yale yote ambayo tumekuwa tukifundishwa, yale ambayo tumeweza na kufundishwa kwa asubuhi ya leo, ninaamini ya kwamba umeweza na kubarikiwa vilivyo. Hilo neno ambalo tumeweza na kulipokea, endelea na kulitafakari, likaweza kufanya kazi kwako katika maisha yako. Roho wa Mwenyezi Mungu ambaye ni mtakatifu na sio mwepesi kama sisi binadamu, na ni mwalimu kwetu, aendelee na kukufundisha zaidi na zaidi kutokana na yale ambayo tumeweza na kupata asubuhi ya leo kupitia kipindi cha Manyunyu ya Baraka na kupitia kwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa ni Pastor Esther Kituva. Kwa wale wote ambao mnajiandaa ili mkaweza na kuenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo, ninawatakia wakati mwema, ibada njema, simbarikiwe tu. Na kwa wale wote ambao mtakuwa na hafla tofauti tofauti, wale ambao maybe mnasindikisha wenzenu ambao wameweza na kuaga, wameweza na kuacha, Mungu awatie nguvu tu, Mungu awafariji. Na kwa wale wote ambao mnaweza kuwa na hafla za kusherehekea, huwa ninawakumbusha tu mkaweza na kusherehekea kwa njia ambayo inaweza na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na tuwe na wakati mwema na siku njema. Bye bye.